Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako leo niko na kaka yake na bibi harusi mmoja, lakini si wote, ambaye naye amehudhuria hapa katika sherehe ya leo ambayo imefanyika kanisani kwetu. Naye ana machache kati ya mengi ya kwenda kuzungumza naye, atajitambulisha ni nani na tutafahamu kwa ufupi sana sherehe kwake ameionaje. Mtumishi, karibu sana.
Kwa majina mimi naitwa Musa Yusuf Samson, kaka yake na bibi harusi Anna. Kiukweli katika kwenye harusi kama hii, ni harusi ambayo imefaa kiukweli, ambayo ilikuwa vizuri na Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Nilichokiona hapa ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana.
Kipi ambacho kimekufurahisha katika harusi ya leo?
Kwenye harusi ya leo mimi kilichonifurahisha ni dada yangu kwa kuwa mvumilivu kwa mambo yote mpaka yeye nafikia hatimaye nafunga ndoa. Ndio kilichonifurahisha zaidi.
Okay. Ukiwa kama kaka sasa, changamoto gani ambayo huenda labda kwa ufupi sana ambayo ilikupa wakati mgumu kama kumlea?
Kwenye changamoto ambayo alipitia dada yangu, ni changamoto nyingi tu ambazo hazielezeki, lakini nikikumbuka ni changamoto ni nyingi tu.
Ndio.
Ila tunachoshukuru tu ni Mwenyezi Mungu amemwezesha mpaka leo anafunga ndoa. Na ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini Mungu alikuwa na malengo naye, ndio maana leo imefikia tamati.
Okay. Mdogo wako alitoka nyumbani na kwenda kukaa kwa mchungaji. Je, hili lilikuwa ni swala ambalo mlikaa kifamilia mkaona kwamba au mkapendekeza kwamba aenda akakae kwa mchungaji au ilikuwaje?
Wenyewe tulijadili pale nyumbani, tulipojadili tukaona kwamba kwa kuwa kwanza kabisa yeye alikuwa na matatizo fulani ya kiafya, bahati nzuri alifanikiwa kurudi kwenye afya yake. Ndio maana tukaona tu aende kwa mchungaji akaishi pale. Ndio maana hata harusi imefungiwa huku, mambo yote yamefanyika huku.
Okay.
Tulipendelea kama familia.
Mlipendekeza kama familia. Neno la mwisho labda natamani nisikie sasa kutoka kwako kama kaka wa bibi harusi kwa mchungaji ambaye alikuwa anakaa na mdogo wako. Unamzungumziaje mchungaji?
Kiukweli kabisa kwa mchungaji ni jambo la kumshukuru sana tena sana. Ni watu wachache sana wenye moyo kama huo. Ni kwa kusema tu yaani shukrani za mdomoni mdomoni hizi kama vile hazitoshi, lakini kulingana na hali ya hewa hatuna cha kumlipa mchungaji, ila zaidi tu Mungu amwezeshe kwenye maisha yake katika kazi ya Bwana.
Amen. Kwenye sherehe ya leo umekula, umeshiba, uko vizuri, hakuna changamoto yoyote?
Kwenye kula bana, mimi nimekula vizuri, nimeshiba, walijipanga vizuri kamati yote ya uendeshaji wa
Nadhani mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na haya yote ambayo umeyazungumza, na imani watazamaji wa Sauti ya Mtaa TV watayaona na watayafanyia kazi, na mchungaji pia yatamfikia, na nikutakie kila la heri na jioni njema.
Na nyie pia tunawatakia kila la heri.
Asante sana.